Mimi naitwa Sheikh Anwar Abdallah Jongo. Kikubwa haswa kinachonifanya nizungumze muda huu ni maajabu yaliyojitokeza katika viwanja vya siasa siku mbili hizi. Na hii ndio maana tulikuwa tukielezwa kabla kwamba mashehe si wataalamu wa siasa na wanasiasa wawaelekeze mashehe wanapokuwa nao. Ndugu yetu Ponda Issa Ponda amefanya maajabu makubwa. Kasimama mbele ya umma, kawaeleza watu kuwa Waislamu nchi nzima tumekubaliana tumchague huyu, akamtaja aliyemtaka. Wakati nchi nzima ya Waislamu hakukaa hata na Waislamu wawili katika nchi. Yeye binafsi tu kwa maslahi yake ametamka tamko hilo. Lakini kama hilo halitoshi, amesema huyu ameshakuwa rais, kuonesha kwamba yeye hana utaalamu na siasa, wakati yule ndio anagombania kuwa rais. Kama hilo halitoshi, amesema huyu kuwa rais kashakuwa tatizo kutangazwa wakati tume bado haijahesabu kura. Kama hilo halitoshi, amesema kutangazwa si tatizo, tatizo nyinyi wananchi mtaogopa kupambana ili huyu atangazwe. Anaandaa wananchi waingie kwenda kumwaga damu. Mtu huyu ana madhara makubwa kwenye jamii. Huenda amezoea kufanya hivyo, yani kumwaga damu za watu, kusababisha hilo jambo. Lakini kama hilo halitoshi, ili kuwashurutisha hilo analolitaka yeye, akawaapiza, apeni kwamba kama huyu hajatangazwa mutaingia barabarani. Maana yake anaandaa hata kama mgombea aliyemtaja atashindwa, watu waingie barabarani kusema kashinda. Kauli aliyoitoa kwamba Waislamu tumekubaliana, hii si kauli ya kweli, na kauli hii ya kwa Waislamu tumekubaliana ingelikuwa inatoka kwenye kinywa cha kiongozi wa nchi hii wa Uislamu, Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ingelikuwa ni kauli iliyonyoka. Lakini mufti kwa kuwa anajua demokrasia, hawezi kutamka maneno haya kwa sababu yeye ni kiongozi timamu, ndio maana akawekwa pale kama kiongozi wa umma. Kawaachia Waislamu wakachagua kiongozi wanayemtaka tarehe 28, anayewatosha kwa maslahi ya amani ya nchi, kwa maslahi ya kimaendeleo na mwenye upendo na watu wake. Katika wagombea 15 ameacha free pass, kila mtu akachague mtu anayemtaka. Yeye ametamka kwamba Waislamu wamekusanyika, tumekubaliana, hakuna Muislamu aliyokaa naye hata mmoja. Tunarejea tena kwamba mtu huyu ni hatari kwenye siasa kama atatumika, na siasa ikimtumia mtu asiyejua siasa, siasa inakwenda kuwa tatizo, na tatizo kubwa ni kuvunjika kwa amani. Watoto watakuwa hawasomi, sisi hatutofanya kazi, adhana tano hazitopigwa katika nchi yetu kama vile ambavyo leo hazipigwi Syria, kama ambavyo leo hazipigwi Iraki, kama ambavyo leo hazipigwi Libya, kama ambavyo watu leo adhana tano hazipigwi sehemu nyingi nyingi duniani. Hawaswali Jumaa watu hawasomi Qur'ani, watu wanakufa kwa njaa, ndicho wanachokitaka. Sisi kama Waislamu mashekhe tunasema Ponda hii ni fikra yake, na huyo aliyomtaja sio msahafu wala hana sera ya Waislamu kwamba ndio bora kuliko sera za watu wote wanaogombania itakaowashawishi wamchague. Sera ni zile zile tu. Atakuja mtu atasema natetea ndoa ya jinsia moja. Ni sera za kawaida. Uislamu hautaki hizo sera. Lakini hatusemi kwamba kwa ajili ya sera hiyo asichaguliwe, kuna watu wataenda kumchagua. Tunaomba watu wote wafahamu kwamba ameteleza Ponda. Hamna mufti yuko mbali na kauli hii, na sisi tunamsikiliza yeye, hakuna mwingine baada yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.